Unaifuatilia sana Simba kwa muda mrefu, na Simba imekuwa na tabia, kuna kuwepo na mchezaji mmoja ambaye ndo anakuwa star, anaimbwa sana tangu miaka ya kina Okwi nyuma huko na wachezaji wengine mpaka kwa Chama. Sasa hivi inavyoonekana, ukimuuliza shabiki wa Simba kwa haraka haraka mchezaji gani ndo bora zaidi, atakwambia Mavambo Fernandez. Na nataka uniambie Farhani, kwako sasa kiufundi zaidi, Mavambo kinachomfanya asifiwe sana, aimbwe sana ni ubora wake au namba ile anayovaa mgongoni?
Kwangu mimi ukiniuliza nani ni star wa Simba, kwanza kabisa mimi sijaona mchezaji ambaye ni star ndani ya timu. Kwa sasa hivi Simba ni timu moja, a collective team. Timu moja ambayo inaenda uwanjani kwa lengo moja la kwamba tukapate matokeo. Ni timu ambayo inaenda uwanjani yoyote afunge, yoyote assist, yoyote aweze kuonesha ubora. Kumpata star wa timu ni process. Unahitaji wale wacheze mechi 10 mpaka 15 ama wamalize nusu ya msimu. Alafu kuna mmoja ambaye atakuwa ni X factor ambaye jamani, bila huyu timu yetu haiwezi kupata matokeo. Mpaka sasa hivi timu bado haina star. Hata Mavambo anaweza kaanza bench akapatna Mzamiru na Augustine Okejepha, bado timu inaweza ikadeliver. Au Yusuf Kagoma na Augustine Okejepha, Awesu akiwa juu, bado timu inaweza ikadeliver. Kwa hiyo kwa sasa star bado hayupo. Timu ni collective team ambayo inacheza collective game. Lakini issue ya Mavambo watu kumsifia nafikiri inatokana na kwamba yeye mpaka sasa hivi kidogo ameweza kuonesha utofauti. Utofauti kwa maana ya kwamba anacheza katika eneo ambalo linaonekana zaidi kwa sababu ni eneo la midfielder ambalo ni rahisi sana mtu kuonekana. Tazama wachezaji wengi ambao hata Fabrice Ngoma alikuwa anaimbwa sana kwa sababu ni sehemu ambayo timu inatengeneza mashambulizi kutokea kwako. Una uwezo wa kupiga pasi, unauona uwanja mzima, kwa ile inakuwa ni more likely kuonesha kitu. Lakini kwangu mimi kitakwimu, kwa mtu ambaye ana assist 3 na goli 1 kama Jean Charles, maana yake ni kwamba yule ndo namuona anaweza kaja kuwa star wa timu as time goes on, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko objective kwa quality ambayo anaionyesha, kwa umri wake, naamini anaweza akaja kufanya kitu baadaye.
Sawa, sasa tuzungumzie kuhusu mechi ya Simba na Al Hilal ambayo inachezwa leo, mechi ya kirafiki, na Simba wenyewe wanasema wanaitumia mechi hii kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Al Ahli Tripoli. Na afisa habari wa Simba Ahmed Ally anasema wamewachagua Al Hilal kwa sababu wanaamini ni timu ngumu na itawapa kipimo halisi kuelekea katika mchezo huo na Al Ahli Tripoli. Kwako unauonaje mchezo huu?
Mimi kiukweli kabisa nikitazama kwa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao wamemfunga Uhamiaji mabao 2 na then mabao 3 mechi inayofuata. Kwa ukanda wa kaskazini mwa Afrika kwa sasa hivi kuna timu chache sana ambazo zikicheza na Simba unashikia roho. Akicheza na Wydad, akicheza na Esperance, akicheza na Al Ahli, hizo ni timu ambazo sasa hivi ukisikia Simba anacheza nazo Raja, kidogo unaweza ukashikia roho ukanda ule wa kaskazini. Al Ahli Tripoli si timu mbaya, lakini hata kwenye ubora ni ndogo sana kwa Simba ukizungumzia kwenye coefficient ranking. Na kwa faida ya mtazamaji, ukizungumzia klabu bora kusini mwa jangwa la Sahara, utahitaja Mamelodi Sundowns, utahitaja TP Mazembe, utahitaja Simba Sports Club. Kwa maana zile klabu tatu za juu kusini mwa jangwa, Simba ipo. Klabu 10 bora Afrika, Simba ipo kwa kigezo cha point, ile CAF 5 year ranking.
Ya mafanikio ya.
CAF 5 year ranking, hizi ranking ambazo watu wanazitoa sijui kwa mwaka, sijui mwaka huu hizi timu bora, sijui na no. CAF kuna point, kuna coefficient ranking. Coefficient ranking maana yake ni zile rank ambazo zimetokana na alama point. Tumeelewa?
Yeah.
Kila mechi na alama yake, kila hatua ina alama. Simba na almost 36 plus. Hata Yanga afikia alama za Simba kwenye michuano, kwenye ubora Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia timu ya tatu kwa ubora kusini mwa jangwa, Unapozungumzia moja kati ya timu 12 bora barani Afrika kwa mujibu wa points, hauzungumzii timu nyepesi. Kwa hiyo Al Ahli Tripoli ni underdog kwa Simba kwa hoja ya point. Leave away investment ya wachezaji kama kina Guy Chahali ambaye alicheza hadi Esperance. Leave alone yule defensive midfielder wao Reinelson ambaye amecheza Primeiro de Agosto, amecheza pale kwao Angola. Achana na leave alone Mabululu ambaye amecheza national team ya Angola,
Ya, na tulimuona kwenye AFCON.
Pancras Niglas. Achana na Thierry Manzi. Thierry Manzi ni center back ambaye alikuwa anahitajika pia na Simba. Amecheza Rayon, ni beki wa national team ya Rwanda, yuko pale. Achana na quality hiyo. Lakini ukitazama one on one ni kwamba Simba anaenda akiwa bora kuliko Al Ahli Tripoli. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho lazima ukiweke sawa kwa hoja ya point, kwa hoja ya mafanikio kwa miaka ya hivi karibuni. Simba amepiga hatua nyingi kuliko Al Ahli Tripoli hata kwenye viwango vya ubora. Kwa hiyo ni game hatari sana ambazo timu ikiingia kama favorites kama Simba. Yaani Simba akienda kucheza ule mchezo wote tunampa nafasi. Wataalamu wa mpira Sir Alex Ferguson alikuwa anatumia neno sio favorite, alikuwa anapenda kuita God's complex. God's complex kwa maana ya kwamba yani ninyi hamjipi nafasi ya kukosea, mnaamini kwamba ukikosa bao utapata bao muda fulani.
Kuna haki.
Simba anaingia kama God's complex, Al Ahli Tripoli anaingia kama underdog. Ni game ambayo very tricky. Kwanza kwenye motivation ya wachezaji, namna ambavyo wanaenda ku oversee, lakini pia wanaingia kwamba Simba ina wachezaji wengi wapya kwenye kikosi, lakini upya wa kikosi haimaanishi kwamba Simba ni mpya. Simba ni ile ile, lakini wachezaji ndio wapya. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukubwa wa Simba unabaki pale, matarajio yanabaki pale, demand za mashabiki zinabaki pale. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye atakayetupiwa jezi anapaswa kwenda kudeliver to the maximum ili timu iweze kupata matokeo. Kwangu mimi Al Ahly akimfunga Simba, Al Ahli Tripoli akimfunga Simba ni story, lakini Simba akimtoa Al Ahli Tripoli kwangu sio story.
UBA TV, excellence is our signature.